15%.
Haya, tukiachana na hayo mtazamaji, hatua ya hivi punde ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kushinikiza kuwepo kwa mjadala wa mfumo wa mtu mmoja kura moja shilingi moja hapa nchini sasa imezua taharuki ndani ya utawala wa Kenya Kwanza. Seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana, ambaye alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha UDA, sasa amemkejeli naibu wa rais akimtaka aache mijadala aina hiyo kwa msingi kwamba chama hakijaidhinisha msukumo wa ajenda kama hiyo, isipokuwa anataka kushindana na Rais William Ruto kwenye debe. Anavyoarifu mwanahabari wa masuala ya siasa Chris Thairu, migawanyiko hiyo inajiri siku mbili pekee baada ya waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kuthibitisha kuwa atahudhuria kongamano la Limuru 3 ambalo limeandaliwa na viongozi wa upinzani kutoka sehemu ya Mlima Kenya kusukuma ajenda ya umoja kwenye mlima na ajenda ya mtu mmoja kura moja na shilingi moja.
Baada ya kupinga vikali mpango wa BBI ambao ulikuwa umependekeza kuwa na mtu mmoja kura moja, mpango wa shilingi moja ambao ungeshuhudia eneo la Mlima Kenya kupata maeneo bunge zaidi na ufadhili zaidi, naibu rais Rigathi Gachagua sasa ameonekana kuona mwanga chini ya miaka miwili ya utawala wa Kenya Kwanza.
Resources are about people. The whole issue of resources is about people. The more you are, the more taxes you pay. And it goes without saying, the more taxes you pay, when it comes to sharing, you share more.
Lakini hatua yake ya hivi punde sasa inaonekana kuwakera baadhi ya wanasiasa wenzake ndani ya utawala wa Kenya Kwanza na zaidi chama cha UDA.
Once you repeat a lie, you repeat it, becomes the truth. So this lie of saying one man, one shilling, one vote, if we repeat it and we don't say one man, one vote, 1 kilometer, and tell Kenyans that we are there, you know what is going to happen? This lie is going to become a reality. So at the earliest opportunity, we reject it.
Kulingana na Mungatana ambaye alichaguliwa kwa tikiti ya chama cha UDA, naibu wa rais hana wajibu wa kimaadili kukiamulia chama kizima isipokuwa iwapo ana malengo ya urais ifikapo mwaka 2027.
Ikiwa leo tuko 2024, how can you try? Unawezaje kusema policy ya 1963 ndio ikuwe applied sahi? Tunataka kusema namna hii, na mimi siko peke yangu, tuko watu wengi. Hakuna mkutano wa serikali wa cabinet ambao ulikaa na ukasema ati resources zigawe namna hiyo, makamu wa rais anasema. Hakuna siku chama ilikaa na ikasema ati resources za Kenya zigawe namna hiyo, makamu wa rais anasema. Na tunasema tunakataa. Hii serikali tuliipigania sisi sote, na sisi sote tuko na shares katika hiyo serikali. Hatutakubali maneno hii iendelee, kwa sababu Kenya hii ni Kenya yetu yote.
Mzozo wa hivi punde unawadia siku moja tu baada ya waziri Moses Kuria kuthibitisha kuwa atahudhuria mkutano wa Limuru 3 uliotangazwa na unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu, licha ya mkutano huo kuandaliwa na viongozi wa upinzani kutoka eneo la Mlima Kenya wakiongozwa na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni.
We will be having people coming from all the counties, na tutakuwa pale na tutaongea pamoja. This is a team preparing. We are talking about maneno ambayo inatukera sisi wote kama watu wa mlima, na sio kwa sababu sisi pia tukisuluhisha yale ambayo yanatukera, mtaona ya kwamba pia itakuwa tumeleta suluhu hata kwa mambo ambayo yanawakera Wakenya wote.
Kulingana na duru za kuaminika, naibu wa rais Rigathi Gachagua tayari amerejea nyumbani kwake Mathira, kaunti ya Nyeri, pamoja na wandani wake wa kisiasa kuhakikisha kuwa mkutano wa Limuru 3 haujahujumu kivyovyote vile nia yake ya kuwa mbabe wa kisiasa Mlima Kenya na vile vile umaarufu wake. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, serikali ya kitaifa sasa inapanga kukomesha mpango